Mwanamume mmoja katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, amemchinja mke wake na kisha kujitia kitanzi. Mtazamaji, cha kusikitisha zaidi kwenye taarifa hii ni kwamba mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 9 alishuhudia kisa hicho na sasa amekumbwa na hali ya mfadhaiko mkubwa bila shaka akilini. Majirani pamoja na marafiki wa familia hiyo wanadai kuwa hawajawahi kushuhudia ugomvi au tofauti za kila mara kati ya mume na mkewe. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Wakazi wa eneo hili la Rongai, kaunti ya Nakuru, waliamkia kisa cha kuhuzunisha pale mwanamume mmoja alimuua mkewe kwa kumdunga kisu na baadaye kujitia kitanzi nyumbani mwake. Kisa hicho kimewaacha wengi na mshangao wasijue asili yake. Awali mwanawe wawili hao amewasimulia majirani jinsi alishuhudia babake akimuua mamake na kisha kujitia kitanzi.
Mimi nimeambia Philip kama bibi imesema tarehe 1 anakuja area hii, usiende huko kwao, ngoja kwa nyumbani. Saa 1 jioni, saa zile mimi nimeenda kuangalia news kwa huko center, mimi nimepata Philip kwa hapo njiani anakuja na bibi yake. Hakunungunika kabisa. Hata jioni mimi sikusikia kelele. Kila pia kijana asubuhi enda ita msichana wako, imekufa kweli. Mimi sikuamini huyu jirani yangu imekufa.
Mamake marehemu alijawa na majonzi asielewe chanzo haswa cha mauaji hayo. Jirani ambaye pia ni rafiki ya jamaa huyo, Robert Mutai, amesema hajawahi kushuhudia ugomvi baina ya wawili hao.
Kwa hakuna mzozo kabisa. Hii watu wanaendanga pamoja asubuhi kibarua, jioni narudi pamoja. Mwingine anakujanga na maziwa, mwingine anakujanga na sukari.
OCS wa Rongai amethibitisha mauaji hayo na kukashifu vikali vitendo vya watu kuchukua sheria mkononi panapozuka ugomvi.
Kulingana na vile tumeona, bibi alikuwa na majeraha ya visu kadhaa kwa mgongo, kwa shingo, kwa mikono. Kwa hivyo tumeweza kupata hata kifaa ambacho tuna suspect hicho ndio ametumia kumdunga naye huyo bibi, na ni kisu.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Nakuru huku uchunguzi kuhusu kisa hicho ukianzishwa. Mary Kilobi, KTN Leo.